Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya napenda kuwataarifu wananchi wote kuwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2025 ni kampeni maalumu ya usalimishaji silaha nchi nzima. Na kwa maana hiyo silaha ambazo zinatakiwa kusalimishwa ni silaha haramu ambazo zinasalimishwa kwa hiari na zinatakiwa ambazo zinamilikiwa kinyume cha sheria, ama watu wanaozimiliki wanazimiliki kwa kutokujua au wanafanya makusudi kuwa nazo lakini hawajui taratibu za namna ya kuweza kumiliki silaha hizo. Kwa hiyo wananchi wote au kwa mwananchi yote ambaye anamiliki silaha kinyume na taratibu za kisheria anapaswa kusalimisha silaha kwa hiari katika ofisi ya serikali za mtaa au kijiji kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 za jioni, na pia anaweza kusalimisha silaha hiyo katika kituo chochote cha polisi kilicho jirani yake au karibu yake. Kwa hiyo kwa mwananchi yeyote atakayesalimisha silaha kwa hiari ndani ya muda uliotangazwa hatachukuliwa hatua zozote za kisheria, kwa sababu hili ni agizo la nchi nzima. Kwa hiyo na sisi mkoa wa Mbeya tunasema atakayefanya hivyo na sisi hatutamchukulia hatua zozote za kisheria, tutamwacha. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa rai kwa wananchi kushiriki kampeni hii kwa kuhakikisha wanasalimisha silaha kwa hiari katika maeneo ambayo nimeyataja hapo juu. Aidha, ni rai kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi pindi wasikiapo tangazo hili, kwa kuwajulisha wananchi wengine ambao pengine hawakuweza kusikia, ili kuweza kuepuka au kuwa na kisingizio kwamba hawakuweza kusikia tangazo hili, kwa sababu baada ya hapo muda ukiisha hatua kali zitachukuliwa. Kwa hiyo basi niseme tu kwamba mara baada ya kampeni hii kumalizika, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya litafanya operesheni maalum na msako mkali sana ili kuwabaini na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote ambao hawakuweza kupata nafasi hii ya kusalimisha kama tulivyowaomba, ambao wamekaidi kampeni hii. Na baada ya operesheni hii wale wote watakaopatikana na kukutwa na silaha hizi kinyume na taratibu watafikishwa kwenye vyombo vya sheria.